Naam, mtazamaji wa Trend TV, e bwana, tukizungumzia suala la tunzo za kule Kenya zilizotolewa Kenya katika tunzo hizi za African Art Entertainment Awards, ni kwamba tunzo zimeendelea kutolewa na kuna Watanzania wanaendelea kuzibeba hizo tunzo kiulaini kabisa. Kama jana nilivyokuletea baadhi ya watu ambao wameshinda tunzo hizo, leo tunaendelea na listi kwa sababu update tunazidi kuzipata kadri ya siku zinavyozidi kwenda, na kama nilivyoahidi kwamba kadri ya siku zinavyozidi kwenda tunavyozidi kupata update, basi tutakuwa tunakuletea on time. Sasa basi, hii hapa ni update kuhusiana na wasanii wengine wa kutoka Tanzania ambao wamejishindia katika tunzo hizo za Kenya. Kwa mfano, katika upande wa Best Female Artist East Africa, yani msanii bora wa kike Afrika Mashariki, hii hapa ameichukua Nandy. Wa kiume tunakumbuka ni Bien. Wa kike ni Mtanzania Nandy. Huyu ndo msanii bora wa kike Afrika Mashariki. Lakini pia vile vile kwenye upande wa Best Fashion Icon Celebrity Africa, hii tunzo amechukua Hamisa MOBETO. Ukija kwenye upande wa Best Female Live Performer, yani mtumbuizaji bora wa kike, hii hapa amechukua Zuchu. Alafu ukija tena kwenye tunzo ya ukiachana fashion icon ambayo amechukua Hamisa MOBETO, kuna Best Sport Personality Africa. Yani hii hapa ni huyu hapa ni mwanaspoti bora Afrika, hii tunzo amechukua Aziz Ki. Umeona bwana, popularity ya Aziz Ki hususan ukizingatia kwamba ameingia katika mahusiano na ameingia katika ndoa, maana sio mahusiano ni ndoa kati yake yeye na Hamisa MOBETO, basi moja kwa moja imempatia umaarufu mkubwa na ameshinda mpaka hiyo tunzo ya mwanaspoti bora wa Afrika. Lakini pia ukija kwenye upande wa Best Collaboration Africa, hii hapa ni nyimbo inaitwa Nairobi. Hii ni nyimbo ya Marioo na Bien kutoka Kenya. Nairobi, hii ni nyimbo nadhani kila mtu anaifahamu. Marioo kutoka Tanzania alimshirikisha Bien, hiyo ndo ngoma bora zaidi ya collabo Afrika. Lakini pia Best Afro Rap ni nyimbo ya Mazoea ambayo ni ya Darasa akiwa ameshirikisha HARMONIZE. Umeona eh? Lakini pia ukija kwenye upande wa Best Bongo Flava Hit ni nyimbo ya Da ambayo hii ni nyimbo ya Nandy akiwa amemshirikisha Alikiba. Lakini pia ukija kwenye upande wa Special Recognition Award, CEO of the Year, Most Supportive Corporate Leader to the Art Entertainment Industry, hii hapa amechukua David Mulokozi kutoka Tanzania. Kwa hiyo hivyo ndivyo hizo tunzo zilivyogawiwa huko Kenya. Kwa upande wa Watanzania ambao wameshinda ndo hao. Kuna Wakenya, kuna wa Malawi na nini, lakini nimekuletea list ya Watanzania kadri ya ilivyokuwa updated. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata updates.